Wa Afya Mutahi Kagwe ameanza kazi rasmi katika Wizara ya Afya. Hii ni baada ya kuapishwa katika orodha ya mambo muhimu ambayo anastahili kuyatekeleza ni pamoja na kuzuia usambazaji wa virusi vya korona visiingie hapa nchini.
Na mwanahabari wetu Salome Muiruri na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Katika meza yake ya orodha ya majukumu ambayo anafaa kuyatekeleza Waziri Kagwe ni kuzuia kuingia kwa virusi vinavyosambaa ulimwenguni vya korona, licha ya kuwa Kenya bado haijaripoti visa vyovyote vya maradhi hayo.
If it doesn't happen, thank God, then all we will have done is made preparations. If it does happen, then we will be on the spot and ready for them. So yes, there is level 5 hospitals, there is Kenyatta Hospital, you know, there is both the level 5 and the level 6, and also, as you can hear, Mbagathi as well is an additional resource that we are going to use for the same purpose.
Kulingana na muungano wa wauguzi nchini, Wizara ya Afya haijaweza kutoa mafunzo kwa wauguzi kuhusiana na namna ya kudhibiti virusi hivyo. Kwa upande wake, waziri wa zamani wa afya Sicily Kariuki ameshikilia kuwa Wizara ya Afya iko gangari iwapo maji yatazidi unga.
I think the sweeping statement I can make is that it is incumbent upon the government to demonstrate that what was said yesterday is true. It's incumbent upon themselves. If you say something, it's incumbent upon you to demonstrate that that is true.
Who is this who has been trained? We have three levels of people who have been trained. The health workers manning the port of entry, the point of entry. All of them have been taken through sensitization. We have about 500 of them. Some from the health facilities, including the levels 5, have gone through sensitization. The other category is what we call the Ebola warriors. These are the teams of about 40 health workers who had volunteered with permission of government to go to Liberia when they were having a crisis in managing Ebola. They've all been brought back into the system and they are supporting the health workers, and they are right now workers of the Ministry of Health, and they are supporting from the point of entry, but also from the technical spaces, about 40 of them. Then we have senior doctors who have been trained specifically on the matter of coronavirus.
Kulingana na usemi huo, inaonekana kuwa Wizara ya Afya inategemea kwa kiasi kikubwa mafunzo ya madaktari waliotumiwa kudhibiti maradhi ya Ebola. Licha ya kuwa Rais Uhuru Kenyatta ameagiza kamati spesheli kuangazia suala nzima la virusi hivyo ambavyo ni tofauti sana na maradhi ya Ebola. Kamati hiyo itaongozwa na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, huku agizo la mahakama la kushurutisha Wizara ya Afya kuwaleta pamoja Wachina wapatao 239 walioingia nchini jana kutoka Guangzhou likipuuziliwa mbali na wizara hiyo ya afya.
The issue of contact tracing did not even require any court order. And the reason it never required is when the patients, I mean, when the travelers, pardon me, are coming into the country, the travel manifest is with the gentleman on my right here as a routine. They will get their contact details every day. They will follow up and give the messages which we've been pleading with you to circulate. That if you get any symptoms of this nature or that nature, present yourself. Let us know. And this is
And the point is that people can go to court every day and come with 1,000 court orders. For us, the main focus is, do we have the capacity to secure Kenyan lives, irrespective of whether there is a court order or no court order? The decision as to how to secure health for Kenyans lies in a very strong and able team right here.
Kwa sasa, Waziri wa Afya amewahakikishia Wakenya kuwa Wizara ya Afya iko tayari kudhibiti swala nzima la korona. Salome Muiruri, TV47.